Afro J tunaye ndani ya studio za Bongo5, mshindi namba 3 wa BSS mwaka 2019. Kama unavyoona mshindi alikuwa pale ni Meshak, lakini kila mtu aliweza kuonyesha uwezo wake na kuweza kufika top 5, na kila mmoja alikuwa na jambo lake, alikuwa na kitu chake cha ziada. Hii ni bahati pia, lakini leo tumetembelewa studio na Afro. Mambo vipi bro?
Fresh, mambo vipi kaka?
Sawa, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Muda wote uko cool hivi ama ni uko cool sana?
Yeah, huyu ndo mimi.
Okay.
Yes, huyu ndo mimi.
Okay. By the way, BSS imeshapita tayari na bila shaka imekujenga kiasi gani kimuziki wako?
Imenijenga kwa kiasi kikubwa sana. Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu kabla sijaenda kule na nimepata kujifunza, na sasa hivi vimeniongezea vitu vingi sana kwenye maisha yangu ya muziki. Yeah.
Ulihisi wewe ndo mshindi?
Unapoenda kwenye mashindano kila mtu anakuwa na spirit ya kuwa mshindi. Lakini mshindani mzuri ni yule anayekubaliana na matokeo. Yeah, kwa hiyo wote ni washindi.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini unahisi ulistahili zaidi? Maana kelele zilikuwa nyingi nje sana, mastaa wengi walikuwa wanakuzungumzia tofauti.
Si kustahili zaidi au kutokustahili zaidi. Mi nafikiri kila mtu anahisi anastahili zaidi, ila juhudi zako ndo zitadetermine unastahili kwa kiasi gani. Alafu pia kama ninavyosema mashindano yana vitu vingi, lakini pia ni bahati. Pia ukiacha na talent ni bahati. Kwa hiyo nafikiri ile ilikuwa ni platform ambayo tumepata nafasi ya kuonekana. Sasa hivi tunabidi tuendelee na hatua zingine za mbele. Kwa hiyo nani alishinda, nani wa mwisho, it doesn't matter kwa sababu wote tumepata nafasi ya kuonekana. Sasa platform tunayo ni kuendelea na kazi tu.
Okay.
Yes. Lakini so far mi kwangu ni mshindi, nimeridhika.
Okay.
Yes.
Okay. Mshindi umeridhika. Uko karibu sana JD. Hata kwenye mashindano kuna kauli alizitoa kwamba kwa mfano ile ambayo alitoa kwamba usiposhinda yeye ana retire. Lakini tunashangaa mpaka sasa hivi na show Dodoma hivi karibuni nawe pia utakuwepo. JD uko naye karibu sana hapo. Ai.
Sio sana kama unavyodhani, ila ni mama ambaye anasupport kitu kizuri, anaamini katika talent tulizonazo na anajitahidi kadri awezavyo kuweza kutusapoti kwa upande wake kuweza kuhakikisha tunafika somewhere. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatusupport sisi kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Yes.
Okay. Na kama ulivyozungumza ni mama wa muziki wa Bongo Flava. Kama unavyojua amefanya vitu vingi sana, ni kati ya wasanii wa kike ambao mpaka sasa hivi unamuona ana miaka mingi na bado anafanya vizuri. Lakini comment zake zilikuwa tofauti kwako kwamba alikuwa anaamini sana kipaji chako. Yaani ile kwamba anaamini, hii uliona na ulikuwa unaizungumziaje?
Kweli ilikuwa si kitu cha kawaida. Kwanza ujue kukubalika na Lady Jaydee si kitu cha kawaida. Si mtu ambaye anakubali vitu. Kwa hiyo mtu kama yule kuadmire kitu ulicho nacho imenipa confidence ya kuona kwamba mimi nina kipaji kikubwa na nina vingi nahitaji kufanya ili niweze kuhakikisha kwamba watu wanaona kile ambacho walikuwa wanakiona yeye. Yes.
Okay. Baada ya kutamka ile kauli yake kwamba usiposhinda na retire, alikupa mzigo mzito sana.
Kiukweli ilikuwa ni challenge sana kwangu kwa sababu pale ndo nilipoanza kuwa kushambuliwa na watu wa kila aina. Unajua walikuwa wanakuja mpaka kwenye akaunti yangu, wengine wanasema wanachosema, wengine wanatukana, wengine wanabebwa, wengine nini. Kwa hiyo mi nafikiri alisema kile kilichopo moyoni mwake, lakini kama ulivyoona sikuwa mshindi. Kwa hiyo kama angekuwa, yeye ni judge, si ndio? Angekuwa yeye ndo mpangaji wa ushindi, ningekuwa mshindi, lakini aliongea kile ambacho anakiona yeye moyoni mwake.
Okay.
Yeah, kwa kile alichokiona yeye kutokana na experience yake ya kazi yake mpaka sasa hivi ana miaka 20 kwenye tasnia ya muziki. Yes.
Okay. Miaka 20 yake kwenye tasnia inaendana na show yake ya Dodoma kama sikosei, na nimeona kwenye bango na wewe upo.
Yes. Yes.
Okay.
Kwanza ni heshima kubwa sana, najivunia sana sana, namshukuru sana, namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ambayo nimeipata. Kuna watu wengi wanaitamani, lakini sijajua kwa nini mimi na sio mtu mwingine, lakini nitahakikisha naifanyia kazi vile itakikanavyo. Yes.
Okay. Kwa kwenye show Utakuwepo.
Yes, nitakuwepo na nitafanya vitu vikubwa sana kwa sababu ni nafasi ambayo nimepewa ili kuweza kudhihirisha kwa Watanzania kwamba ni kitu gani ninacho, kwa hiyo sitawaangusha.
Okay.
Yes.
Okay. Ni msanii mpya tukisema mchanga ndo ambao umeingia kwenye tasnia ya mziki na BSS ndo imekutambulisha kama rasmi hivi. Industry unaionaje kwa ufupi ukiangalia?
Aha, kwanza najivunia kwa sababu kuna wasanii ambao sasa hivi wanatufanya tunatambulika kitaifa. Umeona, I mean kimataifa, sorry. Kwa hiyo mziki unakuwa, lakini pia kwenye mziki kuna vitu vingi ambavyo tuna bado vinahitajika. Kuna gap kubwa. I think jinsi tunavyozidi kwenda, elimu tunazidi kuwa nayo, sababu sasa hivi ukiangalia hata wasanii wengi pia wana shule. Kwa hiyo unajua mziki ni kama biashara zingine, kwa hiyo inahitaji umakini na akili ya kuweza kuwa na nyanja nyingi ambazo zinaweza zikawaingizia wale wasanii kipato. Sasa so far naona mimi kwa jinsi pesa inavyohitajika kuingia kwenye tasnia ya mziki, tumefikia kama asilimia almost kama 20. Kuna asilimia 80 ya pesa ambazo ziko nje hatujajua jinsi ya kuzinini. Kwa hiyo kuna opportunity bado zipo na industry bado inahitaji wasanii wengine. Yeah.
Okay. Na aina ya mziki ambao unafanywa ukiangalia kiushindani ukoje? Kwa sababu tumekuwa tukiangalia wasanii wachache sana wanaibuka wapya. Ukiangalia ni wasanii wachache sana, lakini tuna platform nyingi, tuna wasanii wengi sana wanahitaji kutoka. Changamoto unaona iko wapi?
Mi nafikiri ni labda
Lakini ambayo inakuface moja kwa moja.
aha, changamoto ni labda kwamba music system ilivyo, labda tuseme sijajua hawapewi nafasi ya kuonyeshwa vipaji vyao, sijui kwa sababu wasanii ni wengi na wana vipaji na wana utofauti, lakini sijajua changamoto ni kwao kuja expose ama hawapewi nafasi kwenye music system inayotuzunguka, lakini sidhani kama ni music system ndo. Nafikiri mimi chochote unachokipigania ukikiwekea nia unafikia malengo yako. Kwa tumesoma kwenye biology kuna kitu kinaitwa survival for the fittest. Hakuna mtu ambaye atakubali kupa nafasi yake kama wewe mwenyewe hautoweza kuipigania. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu kuongeza juhudi ya kupambana.
Okay. Okay, mama yako pia alikuwa ni mshiriki wa BSS. Alikupush kwa namna moja kushiriki ama maisha yako ya muziki support?
Kwanza kitu ambacho watu hawajui, mi nimekuja kumfahamu mamangu mzazi nikiwa na miaka 5 6, nikiwa najitambua kabisa. Nimelelewa na bibi yangu alikuwa mwalimu, ndo aliyenilea.
Ukiwa na umri wa miaka 5 au 6.
Yes, mamangu alinipata akiwa mdogo sana, alikuwa na miaka 17. Yeah, kwa hiyo mimi nilianza kuwa na ile spirit ya muziki kabla sijamfahamu mamangu. Nilikuwa najikuta napenda kuimba, nikiimba mbele za watu wanasifia. Kipindi kile kuwaga na mtindo wa kuwa kuna kimaiki unarekodi kwenye cassette, sijui unaingiza sauti mnajisikiliza. Yeah, ni used to sing kwenye Sunday schools. Yeah, kwa hiyo zile ilikuwa inanifanya kila siku nakuwa naona nikaa na ile ndoto kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa msanii. Yeah, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba mama pia alikuwa anaimba. Alafu mwaka 2008 ndo mama akaja akashiriki BSS. Nikamuona na nikamuona alipofikia, nikawa natamani. Ndoto yangu kubwa ni mimi kwamba mamangu ana kipaji kikubwa sana. Natamani katika maisha yake haya bado akiwa duniani watu waweze kujua mamangu alichonacho. Na nahisi kwamba bila yeye hata mimi nisingekuwa na hichi. Kwa hiyo I have to fight kwa kwanza mimi ni shine, alafu then niwaonyeshe alichonacho mamangu.
Unahisi mama ana uwezo zaidi yako?
Ndio, mama mama tu. Mimi bila yeye si kitu yani. Kwa hiyo nikisema mimi nina uwezo kuliko mamangu si kweli.
Wa kuimba mama.
Mama ana uwezo, lakini sasa kwa sababu naye sasa hivi amebobea sana kwenye mambo mengine, labda nisema mimi nafanya mazoezi sana, tukikaa naweza nikamzidi technically, lakini mama she the best. Yeah, siwezi kusema kwamba ana uwezo kuliko mimi. Mimi nina uwezo kuliko mama, hapana, nakata.
Lakini mnakaga mnaimba pamoja ama
Yes. Tunaimba tukiwa kifamilia, tunakaa tunaimba. Mdogo wangu wa kike pia anaitwa Jennifer, naye anaimba. Kwa hiyo ni familia ya muziki.
familia nzima?
Yeah.
Angel, ulikuwa na swali?